Jamani Shamte mwanangu, mbona umeonekana umerudi na furaha sana leo? Kulikoni?
Uwe acha tu mama, yaani niko na furaha sana, niko na raha kupita siku zote, na nahisi huo ndio mwanzo na mwendelezo wa furaha yangu. Nitakuwa na raha sana kipindi hiki.
Tushirikishane nini hicho mwanangu ambacho kinakupa raha sana?
Ah, mama, sitakwambia leo, ila wajua hivyo tu, mwanao naanza kwenda kuwa na furaha. Siku moja tu nitakutaarifu ni nini, ila kwa sasa acha iwe siri yangu.
Shamte jamani. Haya, mi sina neno. Kama uko na furaha na imani pia afya yako itaimarika. Nafurahi kukuona ukiwa hivyo.
Sawa mami, ngoja niende ndani nikapumzike.
Haya mwanangu, mi ngoja niendelee kupunga upepo hapa nje, maana ndani nimekaa sana.
Haya mama.
James, vipi? Mbona kama umepigwa na butwaa hivi? Hiyo text ni kwema? Kama kuna shida niambie.
Kwema mama, kwema tu. Ngoja niende dukani hapo nikanunue vocha, maana ni mambo ya kazi haya. Ngoja nikanunue vocha ili niongee naye vizuri.
Okay, sawa, usichelewe sana maana chakula kiko tayari. Nikutenga tu hapa na kula.
Usijali mama, dakika 0 tu.
Oh, hello James. Mambo.
Mwadawa, hebu nisikilize vizuri. Naomba utege sikio lako vizuri. Hivi mwanamke, uongelee koroge gani ili uelewe? Hiko kichwa chako hiko kama rungu ndio nipate kuelewa. Kwa nini lakini? Kwa nini hutaki niwe na amani na familia yangu na maisha yangu? Yaani juzi tumetoka kutumikia kifungo, lakini akili yako haijatoka kutumikia kifungo, lakini akili yako haijakomaa bado. Asiwe ni bure kabisa. Mwadawa, unanikera, unanikera, unanikera kwa hicho unachokifanya. Please, naomba niache tafadhali sana.
James, relax. Relax. Usijiumize kuongea ongea. Mi wala sina nia mbaya. Nilitaka tu kukutakia usiku mwema. Nalo ni kosa jamani. Mbona mnanionea, mnaniona kama mimi sio mtu? Ila basi kama nimekosa nisamee James. Niko chini ya miguu yako, naomba unisamee.
Sikia we kinyago, unanisikia vizuri? Sitaki kuona simu yako wala meseji yako katika simu yangu. Huo wema wa kwanza kuwatakia watu usiku mwema umeuanza lini? Ninachokwambia ndo namaanisha. Sitaki kuona chochote cha kwako kwenye simu yangu. Nadhani tumeelewana Mwadawa. Yaani sitaki tufike mbali. Ni hilo tu. Sawa.
James, anakata simu tena jamani. Ila afadhali hata nimeongea naye. Yaani nyinyi mapenzi kweli upofu. Yaani sana. Yaani James anavofoka hivi najisikia raha. Yaani kama ananiimbia nyimbo nzuri sana. Asiyekupenda kubaya. Jamani. Mwadawa mimi jamani.
Kwema.
Kwema, kwema. Unajua nini James? Leo nilienda kumlalamikia mkuu wangu wa kazi, sababu siwezi tena kufanya kazi pale na kukaa mazingira yale. Yamekuwa sio rafiki tena kwangu.
Kwa nini?
Unajua fika kwamba Mwadawa amerudi kazini. Yaani ninavyokuambia sasa hivi leo tulikuwa naye kazini. Siwezi kukaa na yule mtu tena pale. Nikamwambia mkuu nataka nihame kituo au kama vipi Mwadawa ahamishwe kituo. Kakataa. Kwa hiyo inanibidi mimi kesho nipeleke barua ili niweze kuhama kituo, siwezi tena kukaa pale. Nilimwomba mwalimu mwenzangu anifuatilie utaratibu unakuwaje. Kondo amenitumia meseji hapa kunielekeza. Maamuzi niliyochukua ni hayo, James. Nataka nihame kituo cha kazi. Niende hata huko mbali mbali kidogo, hata wilaya nyingine. Na imani nitakuwa na furaha tu na kazi yangu, lakini tena sio pale. Mwadawa ananinyima raha.
Sasa kwa nini unataka kuhama mke wangu? Unamwogopa sana Mwadawa, si ndivyo? Hebu fanya kazi yako, achana naye yule, hujamfuata yeye pale. Wewe fanya kazi upate mshahara wako urudi nyumbani basi.
Lakini mume wangu, mimi nakosa raha. Nakosa raha kabisa akiwepo yeye.
Hutakiwi kuwa hivyo. Cha msingi mpotezee, na si kingine. Jinsi hivyo unavyozidi kumweka akilini ndivyo anavyozidi kukutawala. Jifanye kama haumuoni, hayupo kabisa kwenye maisha yako, utashinda.
Sawa. Nitajitahidi, japo ni ngumu sana. Ila nitajitahidi. Nikiona siwezi kabisa, itanibidi nichukue maamuzi hayo hayo ambayo niliamua.
Ondoa hofu, utayashinda. Njoo kwanza.